Huu ni mwaka 2022 mkoani Kagera. Naitwa Khalfani Binde. Leo nitakupa historia fupi ya mkoa wa Kagera na ufanikishaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira. Tukianza na historia ya mkoa wa Kagera. Mkoa huu ulipata jina la Kagera kutokana na mto wa Kagera. Makao makuu ya mkoa yapo katika mji wa Bukoba, na mkoa huu unapakana na Ziwa Victoria kwa upande wa mashariki. Mkoa wa Kagera una jumla ya eneo la kilomita za mraba 35,686. Kati ya hizo kilomita za mraba 25,513 ni eneo la nchi kavu. Hii ni sawa na asilimia 73 ya eneo lote la mkoa. Kilomita za mraba 10,173 ni eneo la maji sawa na asilimia 27. Mkoa huu una wilaya 7 ambazo ni Biharamulo, Bukoba, Karagwe, Kyerwa, Misenyi, Muleba na Ngara. Huduma ya upatikanaji wa maji safi na usafi wa mazingira katika mkoa huu.
Nitumie fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maji pamoja na uongozi wa wizara, wahandisi wa wizara, wafanyakazi wote wa Wizara ya Maji kwa kazi nzuri zinazofanyika huko. Mlinipa tabu mwanzo, tulielezana ukweli, mambo ya kudesign mamiradi mikubwa kuliko yanayotakiwa, overestimation, lakini tumeelezana ukweli, mko kwenye mstari, sasa tunakwenda vizuri.
Huduma ya maji nchini inasimamiwa na Wizara ya Maji. Wizara inawajibika kuhakikisha kuwa wananchi wote waishio mijini na vijijini wanapata huduma bora ya maji safi na salama na yenye kutosheleza.
Wizara ya Maji jukumu lake ni kuhakikisha inawapatia wananchi maji safi, salama na yenye kutosheleza. Nikiwa kama mwenye dhamana ya Wizara ya Maji, mimi Juma Aweso pamoja na timu yangu ya Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini katika wizara yetu ya maji tumepewa maelekezo maalum na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Itakapofika 2025, asilimia 85 upatikanaji wa maji vijijini na asilimia 95 upatikanaji wa maji mjini. Nchi yetu imebarikiwa kuwa na rasilimali toshelevu. Tuna takriban mita za ujazo bilioni 126. Tuna yani kwa maana maji yaliokuwa juu ya ardhi na maji yaliokuwa chini ya ardhi. Sasa hii yote ni rasilimali toshelevu. Kwa Watanzania kulalamika hawana maji si jambo jema.
BUWASA. Hii ni taasisi inayotoa huduma ya upatikanaji wa maji safi na usafi wa mazingira katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo manispaa ya Bukoba.
Kwa Bukoba kwa sasa tunaendelea kutekeleza miradi mingi aina mbalimbali. Tunao mradi wa manispaa ya Bukoba. Mradi ni mkubwa, ni upanuzi wa mtandao awamu ya pili. Mradi huu una gharimu takribani 3.3 billions, ambapo tayari mkandarasi yuko site, na huu mradi sasa unapoenda kukamilika mwishoni mwa mwaka huu, manispaa ya Bukoba tutakuwa tumeikava kwa 100%. Kwa sasa tunajikita vile vile kutoka nje ya manispaa ya Bukoba. Sasa tunaendelea kupeleka huduma Bukoba vijijini. Tuna maeneo ya mengine kabisa ambayo sio ya manispaa ya Bukoba ambayo vile vile tunapeleka huduma ya maji, kama vile mradi wa Kanyigo ambao takriban umetumia milioni 580 na wenyewe huko wilaya ya Misenyi. Wizara ilituamini, Mama Samia akatuletea pesa, tumekamilisha ule mradi, wananchi wanaendelea kunufaika na huduma ya pale. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru Wizara ya Maji, tunaendelea kumshukuru katibu mkuu wetu, tunaendelea kumshukuru waziri kwa kuona kwamba manispaa ya Bukoba na Kagera kwa ujumla na yenyewe iweze kunufaika na pesa zinazokuja kwa ajili ya utekelezaji wa miradi.
Mradi wa upanuzi wa mtandao awamu ya pili. Mradi unatekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani, yaani force account.
Leo tulikuwa na kikao cha site meeting ambacho kimeisha muda sio mrefu.
Kilikuwa ni kikao cha mafanikio sana ambacho pamoja na mambo mengine tulilazimika kutembelea mradi physically kuangalia mradi unaendeleaje. Sasa ninaye msimamizi, engineer msimamizi wa mradi atakueleza kwa undani zaidi ni mahala tumeanzia wapi, tuko wapi na tunapaswa tuende wapi ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji kama kauli ya mama rais wetu Mama Samia anavyosema, anamtua ndoo mama kichwani.
Mradi huu umeanza katikati mwishoni mwa mwezi wa tatu na umepangwa kukamilika mwezi wa 9. Mpaka hatua hii tuliyofikia, tumeanza na ulazaji wa mabomba makuu ambayo yatatoa maji ya hapa mjini kwenye kituo hiki cha Busta na kuyapeleka kwenye tanki la lililoko kata Bugashani kule Buhembe. Kazi hii tunategemea kuikamilisha mwezi wa 9. Pamoja na kazi hii bado tuna kazi ya kusambaza maji katika zile kata 5 ambazo nimezungumza. Kazi hii nayo tunategemea ya mabomba ya kusambaza maji kuianza mwanzoni mwa mwezi ujao, ambayo itaenda sambamba na ujenzi wa bomba hili kuu. Tunategemea pia hiyo kazi ya usambazaji mabomba ikamilike mwishoni mwa mwezi wa 9.
Mradi wa maji Itongo Nyakabula hadi Bukoba DC. Mradi unatekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani, yaani force account. Ukarabati wa vyanzo, ujenzi wa sampu 2, ujenzi wa nyumba za mitambo 2, ujenzi wa fensi kuzunguka sampu, uchimbaji na ulazaji wa mabomba yenye jumla ya urefu wa mita 10,812, ununuzi wa pampu na ujenzi wa miundombinu ya umeme. Mradi wa maji Kaisho Isingiro, mradi unatekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani, yaani force account. Mradi wa maji Bisheshe Rwambaizi, Kiruruma, Nyakasimbi hadi Karagwe DC. Mradi unatekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani, yaani force account.
Tunashukuru kwamba kipindi cha nyuma kabla hatujapata huu mradi wa maji tumehangaika sana wakati tunaenda huko vichakani mbali kufata maji, pengine tulikuwa na watoto mgongoni. Tumepata changamoto kubwa sana, tumekutana na mbwa wakali, vibaka, hata na nyoka ambao tuliweza kuteseka sana na tulihangaika sana pia. Lakini kwa leo tunashukuru sana kupokea huu mradi, tunasema asante sana.
Utekelezaji wa mradi wa kuboresha miundombinu ya maji safi na salama Kayanga na Omurushaka. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Bukoba BUWASA imeendelea kuboresha uchimbaji wa visima virefu, ulazaji wa mabomba, ununuzi wa pampu za visima na ujenzi wa vilula.
Sisi Wizara ya Maji, lengo letu ni kuhakikisha wakina mama hawabebi ndoo kichwani. Tunahitaji kuwatua wakina mama ndoo kichwani. Tunahitaji maji yatoke mabombani kama namna hiyo. Leo hii tunachota kwenye kirua, lakini baadaye tutaanza utaratibu wa kuwasogezea maji pia majumbani. Tutaongeza namna ya kuona wakina mama wanaepukana na hili tatizo la kubebelea ndoo za maji. Wizara ya Maji tunasema wakina mama ndoo kichwani sasa inatosha. Wakina mama sasa tutachota maji bombani.
Ndugu mtazamaji, makala hii ni dhahiri kuwa umejionea hali halisi ya ujenzi wa miradi ya maji pamoja na usimamizi wa huduma ya maji nchini. Sasa, baada ya kusikia hayo yote, nini sasa mwelekeo wa sekta ya maji?
Wizara inaelekea sasa kujenga miradi hii ya kimikakati katika maeneo mbalimbali na hasa kutumia vyanzo ambavyo tunavyo, sababu bahati nzuri nchi yetu imebahatika kuwa na vyanzo vizuri vikubwa, vyenye uhakika. Tunapoongelea Ziwa Victoria, Sehemu kubwa ya ziwa hii iko katika nchi yetu, 51% iko Tanzania ukikompea au ukilinganisha na nchi kama ya Kenya na Uganda. Sisi tunachukua sehemu kubwa sana ya hili ziwa. Lakini ukiangalia ziwa kama Tanganyika ni ziwa kubwa, ni ziwa zuri lenye maji mazuri, na maji ya ziwa Tanganyika ni mazuri sana. Ni sehemu ambayo pia hatujajenga miradi mingi ya kutosheleza. Lakini hatuishii hapo, ukienda kama vile maeneo yenye mito kama mto Kiwira kule Mbeya, ukienda mto Ruvuma ambapo unaweza ukachukua ile maji ukasaidia watu wa kusini kule. Lakini kuna mito Malagarasi, mto Kagera kwa mfano. Mto Kagera unaweza kujenga miradi mizuri na mikubwa, na mto ule ni mkubwa, yale maji hatuwezi tukamaliza leo. Na ndio maana tumeanza kujenga ule mradi wa Kyaka Bunazi utakaokuwa unahudumia watu wa Misenyi pale. Lengo mahususi ni kwamba ule mto wa Kagera tuutumie kikamilifu.
Serikali ya awamu ya sita inatuwezesha, inatupa fedha za maendeleo ambazo ndo zinatufanya sisi tuweze kutekeleza miradi ya maji nchi nzima. Lakini pia tuna eneo la usafi wa mazingira, nalo hatujaliacha. Utekelezaji unaendelea kuhakikisha kwamba miradi ya uondoaji wa maji taka na kuyatibu ili yaweze yanaporudi kwenye mazingira yasisababishe uchafuzi.
Katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo na mapambano dhidi ya Uviko 19, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Bukoba imefanikisha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika maeneo yenye changamoto za upatikanaji wa maji safi na salama.
Cha kwanza kabisa nipende kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea pesa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa Uviko. Mradi ambao tumeletewa pesa ya kutosha na tunashukuru Mungu kwa kweli tumemaliza mradi kwa wakati kwa 100%. Kwenye eneo la Bukoba vijijini ndipo mradi ulipo. Mradi umegharimu milioni 550. Mradi ule kwenye eneo husika la Bukoba vijijini ni eneo ambalo limekuwa na changamoto kubwa sana kwenye huduma ya maji. Kwenye lile eneo mara ya mwisho walipata maji ya bomba mwaka 1968, na hayo maji yalitoka siku moja tu yakawa yamekatika mpaka leo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwa kweli tunaendelea kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunamshukuru waziri wetu wa maji Jumaa Aweso kwa kuona lile eneo kwamba ni eneo lina uhitaji mkubwa sana wa huduma ya maji.
Kata ya Kalabagaini ni kata ambayo ina vijiji vitano ambavyo vyote vijiji vilikuwa havijawahi kupata maji toka Tanzania ipate uhuru. Lakini serikali sikivu ya awamu ya sita, baada ya kuona changamoto kubwa kupitia pesa za ustawi wa jamii tunaita COVID-19, tulipata milioni 522, tukasema si haba, angalau tuanze kuanza na huu mradi wa Kalabagaini kwa awamu ya kwanza. Kwa awamu hii ya kwanza tumetekeleza mradi huu ambao kwa vijiji vitatu tayari vimepata huduma ya maji, kijiji cha Kiziru ambapo ndo tupo hapa kwenye tenki unavyoona mheshimiwa, kijiji cha Itawa na kijiji cha Kitwe ambapo tayari vimeshapata wananchi. Kwa almost kama wananchi 15,000 14,000 tayari wameshapata maji, ambao tayari sasa hivi maji yanatoka vizuri kabisa na wanapata huduma ya nje. Kwenye huu mradi tumejenga sampu ya 50 nafikiri iko tumeiona. Tumejenga pump house, tumeweka pump, tumeweka uisho wa umeme na tumejenga tenki mnara wa mita 6 lenye ujazo lita 135,000. Tumeweza kusambaza mtandao kilomita 19.35 ambazo tayari tumezisambaza kwa wananchi. Kwa hali halisi ilivyo kwa sasa hivi kama tunavyokuona huduma iko vizuri. Watu wanapata huduma ya maji vizuri kabisa, na ukija hapa wewe mwenyewe utaona wananchi ambao usikivu na hali ya afya. Naamini kwamba hata hali ya afya yao itakuwa imekaa vizuri sana.
Nyuma tulikuwa na maji yalikuwa hayapo kweli, yalikuwa ni mbali sana na wananchi, mito yenyewe iko mbali, wakati wa kiangazi mara nyingine ikauke, lakini baadaye ndio ukaja mradi huu. Kwa sasa hivi tunayo maji ya kutoka kwenye mradi. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuangalia hili jambo la kutuletea huu mradi kwenye kijiji chetu na kazi kubwa anayoifanya, kazi ya maendeleo. Kwa kweli tunafurahia sana, tunamshukuru sana na wananchi wangu wote wanamshukuru kwa ujumla, kwa sababu ametuangalia kwa jicho moja, jicho la upana, kuangalia kwamba hapa katika eneo husika kuna changamoto moja mbili za maji, na yeye akatuletea huu mradi kwenye kijiji chetu.
Napenda kutoa shukurani kwa Mheshimiwa mama yetu Rais Kwa kazi nzuri sana ambayo ametufanyia kwenye kata yetu. Tumeanza huu mradi kwa utekelezaji ndani ya vijiji vitatu. Ingawa huu mradi umelenga kata nzima, lakini vijiji vitatu, kijiji cha Kiziru, Itawa na Kitwe. Mimi nikiwa mjumbe wa kamati ambaye ni katibu wa kamati ya mradi. Kwa hiyo napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa niaba ya wananchi wote, maana tunaendelea na matumizi ya maji. Tumeshapata maji tangu tarehe 27 mwezi wa 4. Kwa hiyo jamii inaendelea kutumia maji. Kwa kweli mama yetu abarikiwe sana, maana huu mradi umetusaidia. Wananchi tumeteseka sana kwa muda mrefu, hususan kata yetu ya Karabagaine.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu ambaye ametuwezesha kupata maji hapa katika kata yetu. Kabla ya hatujapata maji hapa, kata yetu ilikuwa na shida sana ya maji. Tulikuwa tunapata maji wakati wa masika, lakini wakati wa kiangazi maji yalikuwa hayapatikani. Tulikuwa tunachota maji ambayo tunasema ni tope. Lakini kwa mradi huu ambao umeletwa, na imani kwamba sasa wananchi wa kata Karabagaine wataweza kupata maji mazuri, na wameufurahia sana mradi huu kwa sababu sasa kila mmoja ana shauku ya kuweza kupata maji mazuri. Napenda kuambia wananchi wenzangu wa kata Karabagaine, hebu tuutunze mradi huu kwa sababu ndio mradi ambao umetukomboa tuweze kupata maji mazuri na safi. Kitunze kidumu.
Awali ya yote, kabla hatujapata tenki, maji tulikuwa tunayatoa sehemu moja inaitwa Kaisho, karibu na Kikale pale kwa Mkama. Na mara zote maji yalitupa shida sana, hasa kwa vijana wetu ambao walikuwa wanaenda mtoni kuchota hayo maji, ilikuwa ni shida sana. Na baada ya kujua kwamba kuna mradi unakuja wa maji, wanakijiji wote na jamii nzima tulifurahi kwa kweli. Kwanza tulimshukuru diwani wetu, tukaushukuru uongozi mzima wa kata, hata uongozi wa kijiji. Tulifurahi sana, na mpaka mradi umeanza kufikia hatua hii, hatukupata changamoto yoyote. Viongozi wameenda sawa mpaka tunapata maji. Tunamshukuru Mama Samia ametutoa ndoo kina mama.
Kwa sasa hivi tumeanza kupata neema kwa sababu tumepata mradi huu wa BUWASA. Ni mwanzo kwa sababu bado na vituo vya kuchotea maji ni vichache, lakini wananchi wameitikia kuchota maji kwa bei ya lita 20 kwa shilingi 30. Sasa kwa hiyo wananchi wapo wamejiandaa kuwekewa maji kwenye nyumba zao. Ndio hilo. Kwanza nipende kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa kweli kwa muda mfupi aliyoingia madarakani tumeweza kupata maji. Namshukuru sana sana na serikali yake, makamu wa rais, waziri mkuu, kwa kweli tunawashukuru sana. Kwa niaba ya wananchi wa Itawa na kata nzima ya Karabagaine tunashukuru sana sana. Aendelee hivyo, kazi iendelee.
Ziara Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye uwekaji wa jiwe la msingi mradi wenye mtambo wa kusafisha na kutibu maji.
Haya, tumetimia. 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele.
Mheshimiwa Rais, mradi huu una uwezo wa kuzalisha maji takriban lita milioni 8,200,000 kwa ujumla wake, wakati mahitaji ya mji huu wa Kyaka pamoja na Bunazi ni lita milioni 5,200,000. Kwa Mheshimiwa Rais, mradi huu umejengwa pia kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 15.7 fedha za Kitanzania, ambazo fedha zote hizi zimetoka katika serikali kuu, kwa maana ya serikali yako ambayo unaiongoza. Na Mheshimiwa Rais, mradi huu pia 70% Ya utekelezaji wake kwa maana ya fedha zimetolewa katika awamu hii ya sita chini ya uongozi wako. Na Mheshimiwa Rais, mradi huu unatumia chanzo cha maji cha mto Kagera na ni mradi wa kwanza mkubwa kujengwa katika chanzo cha mto huu, na kama ambavyo ulielekeza Mheshimiwa Rais ni kwamba miradi mingi sasa hivi ambayo inajengwa na Wizara ya Maji iangalie vyanzo tosherevu. Kwa hivyo umejengwa mradi huu, lakini hapo baadaye pia tuna plan na tunatarajia kujenga miradi mingine kama hii katika mto huu wa Kagera, ili watu wa Kagera ambao wamepakana na mto huu Kagera waweze kupata maji safi na salama.
Mheshimiwa Rais, kwa namna ya kipekee ni kushukuru wewe binafsi kwa kutusapoti sisi wizara yetu ya maji, kwa kutupatia fedha kuhakikisha tunajenga miradi na Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, jimbo hili la Misenyi miaka ya nyuma shida ambayo wameipata juu ya ukosefu wa maji, nadhani mama zangu mnatambua vizuri. Wapo ndugu zetu wa Misenyi ambao wamepoteza ndugu zao kwa sababu ya kuliwa na mamba. Maji walikuwa wakipata chini ya 20% Mheshimiwa Rais. Lakini kwa namna njema ya serikali yetu kuhakikisha inaenda kumtoa mwanamama ndoo kichwani, imetupatia fedha. Leo hii wana Misenyi wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, nataka niwatie moyo na kuambia ndugu zangu wana Misenyi, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yetu ni nani? Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kumpongeza mbunge wa jimbo hili la Misenyi. Mbunge huyu dhati ya moyo anatosha mpaka chenji inabaki, na wana Misenyi hamjakosea. Pigeni makofi mengi sana. Sisi Wizara ya Maji tutaendelea kumpa ushirikiano kuhakikisha wana Misenyi wanaendelea kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Jambo kubwa ambalo nataka nisisitize juu ya mradi huu wa Misenyi, ndugu zangu, tunatambua kabisa mradi huu umekamilika na wananchi wanaendelea kusambaziwa maji, lakini Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo sisi Wizara ya Maji. Elekezo la kwanza ambalo Mheshimiwa Rais ametupatia sisi Wizara ya Maji la kwamba ni haki ya mwananchi kupata huduma ya maji safi na salama, lakini mwananchi asisahau ana wajibu wa kulipia bili za maji. Lakini Mheshimiwa Rais ameenda mbali, bili hiyo ambayo anatakiwa kulipishwa mwananchi isiwe bambikizi, alipe bili ambayo anastahili kulipa.
Awali ya yote tumshukuru Mungu kwa neema zake mbalimbali anazotuwezesha kufanya mambo kadhaa, ikiwemo leo kukutana hapa kwa madhumuni ya kufungua mradi huu. Ndugu zangu, maji ni uhai, maji ni kama hewa. Yana umuhimu mkubwa sana katika maisha ya wanadamu, wanyama, mimea na uboreshaji wa mazingira. Maji ni muhimu sana. Hivyo ni matumaini yangu kuwa mradi huu utakuwa suluhisho la upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama, ambayo ukosefu wa maji hayo ulikuwa ni kero kubwa sana katika eneo hili. Ndugu zangu, mradi wa maji wa Kyaka Bunazi ni mradi wa kisasa ukilinganishwa na miradi ya miji mikuu ya baadhi ya wilaya na hata miji mikuu ya baadhi ya mikoa ya Tanzania. Huu ni mradi mkubwa na wa kisasa. Waziri wa Maji na Katibu Mkuu wake wameeleza kitaalamu juu ya ujenzi wa miundombinu wa mradi huu, lakini pia na gharama za utekelezaji wa mradi huu. Lakini niseme mambo hayo yanaonesha jinsi serikali inavyoendelea na jitihada zake za dhati za uwekezaji katika miradi mbalimbali, sio tu ya maji lakini mbalimbali inayoleta maendeleo hapa nchini. Lengo ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii zinazohitajiwa na wananchi. Katika kutimiza azma hii, sisi serikali tutaendelea kutekeleza miradi mbalimbali kuhakikisha kuwa wananchi wote Wanapata huduma zinazotakiwa. Kwa mnasaba wa shughuli ya leo ni huduma za maji. Kwa kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za maji safi na maji yenye usalama.
Hii ni awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Imedhamiria kumtua mwanamama ndoo kichwani na kutekeleza ilani pendwa ya Chama cha Mapinduzi. Kazi iendelee.